Ngongera hii imeimbwa na akina mama Makongoro na kusomwa kwenu na Mary Gambishi akishirikiana na
Winfrida Kagendela akishirikiana na Flora Budodi akishirikiana na
Sofia Manami akishirikiana na
Betty Mgeni akishirikiana na
Esther Mgeni akishirikiana na
Joyce Maraba akishirikiana na
Lea Samuel Nyanda akishirikiana na Grace Kiganga akishirikiana na
Flora Micherena akishirikiana na
Rosemary Kiga. Tuongee tuseme kwa pamoja, wanawake ni jeshi
kubwa.
Sisi ni nani jamani?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shairi hilo limeimbwa na wasichana wa zamani na wasichana wa sasa hivi, tuwashangilie. Uzuri wa kanisa wangu wa Ngonjera, na kwa ajili ya ratiba ambayo sisi tumeshindwa kuizuia, kuna wenzetu wangetamani kutoa shukurani, lakini pia watahudumu katika kanisa jingine. Kwa hiyo mtaniwia radhi nikibadili utaratibu kabla ya matangazo. Baada ya Ngonjera, familia hiyo ya Mikomangwa itawakaribisha kwa ajili ya shukrani na kisha utaendelea na utaratibu. Mna amani? Amina. Karibuni Ngonjera, karibuni Ngonjera.
Salamu tunazitoa. Asifiwe Bwana Yesu kutupa hii neema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Na uzima alotupa ni mkono wake Mungu. Tunyenyekee kwa pamoja mikononi mwake Mungu.
Ninasikia masikioni mwangu kunyenyekea maana yake nini? Chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Nataka nielezwe.
Basi ndugu, nyenyekea chini ya mkono wa Mungu. 1 Petro aeleza haya maneno ya Mungu.
Wazaa tukimshika sana haya mambo yetu, tunyenyekee kwa pamoja mikononi mwake Mungu.
Haijaingia akilini mwangu kwa sababu maneno mnayoyasema sijawahi kuyasikia.
1 Petro 5 mstari wa 6-7, yeyote mnyenyekevu Mungu atamuokoa.
Kwa sababu Mungu wetu huyajali mambo yetu, tunyenyekee kwa pamoja mkononi mwake Mungu.
Kwenu nami Esther Cheyo nikifuatiwa na
Joyce Kaungu akifuatiwa na
Jeni Marimi akifuatiwa na
Rebeka Mgalata akifuatiwa na
Lea Masaga akifuatiwa na
Sara Mayala akishirikiana na
Rebeka Abeli akifuatiwa na
Neema Donald. Tunyenyekee kwa
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngonjera chache za namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ya kiwango sana. Amina. Basi nichukue nafasi hii kuikaribisha familia ya mwinjilisti Mikomangwa kwa ajili ya neno la shukrani, na baadaye tutaendelea. Wapendwa, wiki ya idara ya wanawake kwa mwaka ni moja tu. Kwa hiyo mtuvumilie na mturuhusu twende na ratiba yetu hadi hapo mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na imani mtatuvumilia. Karibuni familia ya Mikomangwa kwa shukrani.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Tunayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa kipindi kigumu kilichopita. Ilikuwa tarehe 19 mwezi uliopita wa 8, mwenzetu, muumini mwenzetu Esther Musa, ambaye alikuwa akijitoa hapa kufanya kazi kila Jumamosi, amejitolea wakishirikiana na mama huyu hapa, Mama Msafiri, kufanya usafi. Lakini baada ya tarehe 19 akifanya usafi kwenye nyumba yetu pale Isamilo, alipata ajali ya kuungua kwa moto. Aliungua moto, maumivu makali, lakini alipelekwa kwenye hospitali ya mkoa Sekoture, matibabu yaliendelea, lakini tarehe 23 alifariki dunia. Bwana Yesu asifiwe. Tunawashukuru sana waumini. Kanisa letu lilishiriki, hasa makao makuu, uongozi wa makao makuu ukiongozwa na katibu mkuu. Kweli tulimwona Mungu kwa ajili ya msiba huo. Bwana Yesu asifiwe. Nifupishe tu, ni mambo mengi. Mama huyu mjane ni jirani yangu, ameacha watoto 6, wa kike watatu na wa kiume watatu. Baada ya msiba tulimzika tarehe 25 kule Chamabanda, na baada ya kikao cha familia watoto waliwarejesha Mwanza, wakaja kwa familia yangu wakiwa na bibi yao na mama na mdogo wake na marehemu, lakini wakiwa na jukumu moja tu, tunawapeleka kwa familia ya Mikomangwa. Mama na baba watajua pa kuwapeleka. Bwana Yesu asifiwe.